Wengi walitarajia kuona waziri wa michezo Hassan Wario, katibu mkuu wake Richard Ekai pamoja na afisa mkuu wa wizara hiyo Haron Komen wakifunguliwa mashtaka. Lakini hatua hiyo huenda ikasubiri zaidi baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kumtaka mwenzake wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro kuchunguza zaidi kuhusu stakabadhi ambazo Komen alitia sahihi kuidhinisha kulipwa kwa pesa zaidi ya inavyofaa katika sakata hiyo ya mashindano ya Olympic. Madai dhidi ya watatu hao yakiwa kwamba walitumia mamlaka yao vibaya kwa kuidhinisha au kuwezesha kulipwa kwa fedha zaidi kama marupurupu, gharama ya juu ya tiketi za ndege iliyolipwa kampuni ya Green Bay, pamoja na hali kwamba watu ambao hawakuwa na jukumu lolote kuwakilisha taifa waligharamiwa kusafiri hadi Rio. Tobiko akitaka watu sita ambao ni Monica Sairo, Richard Abura, Kerich Eunice, James Gitau, Samuel Njuguna na Aidan Omar kuchunguzwa na kuandikisha taarifa kuhusu wanayojua kuhusiana na safari yao ya Rio iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 6.5 fedha za mlipa kodi. Duncan Ashubwe ambaye ni afisa wa ununuzi katika wizara ya michezo anatakiwa kuandikisha taarifa zaidi kuhusu sita hao, akifichua ni nani alimwelekeza kuidhinisha wasafiri au hata kugharamia mahitaji yao. Aidha, Tobiko amemwelekeza Muhoro kubaini taarifa kuhusu watu ambao wanasemekana kulipwa marupurupu ya usafiri kuelekea Rio nchini Brazil licha ya kuwa kamwe hawakusafiri. Aidha, taasisi za kupambana na ufisadi kama vile EACC, mamlaka ya ushuru nchini KRA wametakiwa kuingilia kati suala hilo na kuchukua hatua mwafaka kurejesha fedha zinazoripotiwa kufujwa. Muhoro ana muda wa hadi Alhamisi ijayo kumwandikia Tobiko taarifa kamili ili kutoa mwelekeo endapo mashtaka yatafunguliwa dhidi ya waziri, katibu wake, afisa wake mkuu pamoja na wengine. Wakili wa Richard Ekai akisema katibu mkuu hatajiuzulu, akingojea hatima yake kutokana na idara mbalimbali. Sam Gituku, Citizen Nipashe.